Naam, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ilipopiga marufuku soko la wazi kwenye mikakati ya kupiga jeki vita dhidi ya janga la COVID-19 mapema mwezi Aprili, wengi waliotegemea soko hilo kwa mapato walibaki bila kazi. Mary Wakwetu akiwa hana ujuzi wa kutengeneza pikipiki alijitika kazi hiyo ili angalau aendelee kulisha familia. Collins Shitiabayi alimtembelea na hapa taarifa yake kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Anapokamilisha majukumu yake nyumbani kama mama watoto wawili, anafahamu ni wakati wa kuondoka nyumbani akiwa na mumewe ambaye ni mhudumu wa bodaboda. Japo kwa sasa baadhi wameruhusiwa kurejea sokoni kwa kuzingatia masharti ya serikali. Mwezi Aprili mwaka huu unaonekana kuwa mwisho kwa Mary Wakwetu kuwa sokoni kuuza mboga.
Nakwambia nikifika nyumbani, hata kama barabara imekuwa ngumu, sijabeba mtu yeyote, yeye hapa hivi amebangaisha bangaisha.
Hapa anaonekana kufahamu kazi hii ambaye si taaluma aliyosomea, lakini anaifanya kwa weledi ili kuendelea kuchuma riziki.
Mimi nitafanya hii kazi na jioni watoto wapate posho.
Anasema makali ya COVID-19 yalimtikiza kwa kufunga kazi yake ya kuuza mboga mjini Kitale. Ni hatua ambayo ilimfanya kuanza kufikiria cha kufanya ili kuendelea kumsaidia mumewe kukimu mahitaji ya familia. Alijitosa kwa kazi hii kutokana na mumewe kuwa dereva wa pikipiki na pia kazi kuenda chini. Na hapa kipato chake ni bora zaidi.
Kwa siku naweza tengeneza kama shilingi 1500 ama 1000.
Ni kazi ambayo hakutarajia atafanya, lakini janga la COVID-19 limebadili mkondo wa maisha yake. Sasa anaenzi kazi hii.
Kuna wengine wanasema hii kazi ni ya uchafu, lakini mimi sioningi hiyo aibu. Ni kushika tu kazi yangu na kuendelea mbele.
Ndiye fundi wa kipekee katika kijiji hiki cha Makutano kwa Ngozi Cherengani, na amevutia wateja wengi kutoka maeneo mengine.
Mwanaume anafanyanga kazi akiwa kwamba lazima anaangalia mfuko, lakini mwanamke anafanya kutoka kwa moyo.
Ama kwa hakika, penye nia pana njia. Nia yake ilikuwa kuendelea kuchuma riziki licha ya hali hii ngumu. Anaonekana amefaulu na ari hiyo.
Wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi, ndio msemo unaafiki maisha ya Mary Wakwetu ambaye licha ya kupoteza biashara yake ameingia katika biashara hii na anajipatia tonge la kila siku. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Cherengani, kaunti ya Trans Nzoia.